Nalo wakati nilikuwa hapa Jumapili ya mwisho ambapo nilikuwa nimefika kwa ile vipengee, nilikuwa na vipengee kadhaa nilikuwapatia ukaandika, na kwa sababu sijatoka hapo, hizo vipengee ninakusomea, lakini mimi naenda pale na uliziandika. Wale hawakuweko watasikiliza kile ninasema, maanake tulikuwa tunaangalia hili neno ndilo linalobeba kila tunachohitaji katika maisha. Mimi bado niko hapo. Hili neno ndilo linalobeba kila linalohitaji katika maisha. Ukiwa katika shida usitoke nje ya neno. Nilisema hivyo, ukiwa katika shida usitoke nje ya neno. Alafu nikasema hivi, ukifanikiwa pia usitoke nje ya neno, usitoke nje ya neno. Hakikisha unatawaliwa na neno la Mungu. Hapo ndipo utakapokuwa na ushirika na Mungu. Nakumbuka hiyo. Na tukasoma katika kitabu cha Yohana waraka wa kwanza mstari wa 3 ambayo ndio ilikuwa kiini yetu. Tukatoka hapo tukaenda kitabu cha Methali, tukaona Yesu amebeba nini mkono huu na mkono huu. Tukaona ako na vitu vyote amevibeba, na tukasoma maandiko tukamalizia hapo kwenye hicho kitabu. Na leo nilikuwa nataka niendelee, maana tulienda tukafika kitabu cha Kutoka sura ya 19 ambapo tulikuwa tunaangalia ya kwamba ukitii ama kutii kunamfanya mtu kuwa wa Mungu na unakuwa na dhamana kwake. Tukamalizia kwa hiyo kifungo kinasema jinsi unakuwa dhamana kwake, unakuwa tunu kwake kukitii neno. Kwa hiyo ikiwa neno ndilo linashikilia kila kitu na ikiwa neno ndio liko na kila kitu, tulianza kusoma hii nafikiri ni mwezi wa 10, kama si mwezi wa 10 ni mwezi wa 9 ndio nilianza habari ya neno, na nilianza mbali sana na bado ninaendelea. Ikiwa neno ndio linashika kila kitu, ni lazima wewe na mimi tukubali kukaa katika neno la Mungu. Na ili neno la Mungu likikaa ndani yetu litakuwa si la kawaida. Wewe utakuwa si wa kawaida, utakuwa mtu aliyefanikiwa, kwa sababu hili neno liko na kila kitu, kama tulivyoona utajiri na heshima ziko kwake, kila kitu tunataka, lakini shida yetu ni kutokulishika neno. Na leo nianze kusoma tu mstari moja katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3, mstari moja tu, ama tutasoma na mstari mingine miwili mitatu. Nitakusisitizia jinsi ya kukaa katika hili neno, maana hata mimi niko duniani na naendelea kung'ang'ana kukaa katika hili neno ili niweze kusaidika. Nimekuwa nikifundisha watu wa Migungani kila siku saa 8 mpaka saa 11, na nimekuwa nikiwaeleza maneno yale ambaye Mungu anataka wasikie. Na sisi tukiwa hapa, kwa sababu tumemkubali Mungu, wacha tukae kwenye neno ili Mungu atufanikishe. Katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 kuna mstari mmoja nataka tuuangalie, na ni mstari wa 24. Inasema,
Naye azishikaye amri zake hukaa ndani yake, yeye naye ndani yake. Na katika hili tunajua ya kuwa anakaa ndani yetu kwa huyo Roho aliyetupa.
Hebu tusome Kikamba.
Na ula ukwataa mĩao yake ũsu atwie nthĩnĩ wake, nake atwie nthĩnĩ wake. Na ũndũnĩ ũũ nĩtwĩsĩ kana nĩtũtwĩe nthĩnĩ, nũtwĩe nthĩnĩ waitũ nũndũ wa veva ũla watũnengie.
Kiingereza.
Now he who keeps his commandments abides in him, and he in him. And by this we know that he abides in us, by the Spirit whom he has given us.
Sasa ni vizuri tuelewe ya kwamba huyu ambaye tunamzungumza, tulisoma pale katika kitabu cha waraka wa Yohana, no, Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 21, wakati tulikuwa tunaanza mafundisho haya, ilikuwa inasema hivi: yeye aliye na amri zangu na kuzishika, huyo ndiye anipendaye, naye atapendwa na Baba yangu, nami nitakuja na kudhihirisha kwake. Mstari wa 23 inasema hivi: mtu akinipenda, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao kwake. Sasa leo hapa tunasoma hivi, tunasoma na ushike vizuri, kwa sababu Yesu akikaa ndani yetu, Yesu akikaa ndani yetu, Mungu akikaa ndani yetu, hakuna mtu atakayeweza kukuguza hivi, kwa sababu unakaa na Mungu, na Mungu hakuna siku amewahi pigwa. Mungu hakuna siku alikosa kitu. Mungu hakuna siku aliishiwa. Mungu hakuna siku anakuwa mgonjwa hivyo. Hivi ni maneno ya kusema ya kwamba sisi ili tuweze kuishi vizuri, Ili tuweze kuona mambo yakibadilika katika maisha, lazima tukubali kushika neno hili ambalo tunajifunza. Sasa leo tumesoma andiko ndogo ambalo linasema ya kwamba naye ashikae amri zake hukaa ndani yake na yeye ndani yake. Hukaa ndani yake na yeye ndani yake. Nilikuwa najiuliza kama tutashika neno hili, tukubali kukaa vile Biblia inasema, tuishi vile maandiko inasema. Maana kuna mwaka fulani ama kipindi fulani nilifundisha kukaa maisha ya mbinguni ukiwa hapa duniani, na nikafundisha sana na nikasema tunafanana na yeye tukiwa hapa na mwisho tutabadilishwa tufanane na yeye. Sasa ni nini kitatufanya tufikie malengo na makusudi ya mafanikio kiroho na kimwili? Sio kuimba sana, sio kurukaruka sana, ni kushika amri zake. Haleluya! Na kama kuna kitu kimeshinda watu ni hiki. Watu wanasikia neno linaingilia hapa linatokea huko. Watu wanafundishwa hawashiki. Ndio nikakwambia ili maisha yako ibadilike, haitabadilishwa na upako ulio ndani ya mtumishi wa Mungu. Nisikilize vizuri. Ili maisha yako ibadilike, haitabadilishwa na upako ulio ndani ya mtumishi wa Mungu. Hata kama amebeba upako kiasi gani, hata kama amebeba kiasi gani, haitabadilisha maisha yako mpaka ulikubali hili neno. Maana huyu anayesema ya kwamba ukishika amri zake utakaa ndani naye atakuwa ndani. Na akikuwa ndani utakuwa mtu asiye wa kawaida. Na nikaangalia nikaona Mungu atusaidie sana, kwa sababu watu wengi wameneglect mambo madogo madogo. Sijui kama Billy Graham bado anaishi ama alikufa. Billy Graham. Billy Graham alikufa ama alikufa? Alikufa. Billy Graham, wakati mimi ninaokoka, alikuwa amehubiri miaka mingi sana, na alikuwa anatufundisha kwa satellite akiwa Amerika, kwa satellite. Billy Graham tunaletewa vitabu, alafu akiwa huko Amerika amekalia wheelchair, anatufundisha neno la Mungu. And I can remember very well akituambia hivi, nikiwa sina mwaka wa kuokoka, nikiwa sina mwaka wa kuokoka, akisema watu wengi wanachagua neno la kushika na neno la kuacha. Kwa hiyo wanakuwa na kitu kinaita skipping. Lile unataka unachukua, lile hutaki unasema hiyo sio yangu, unaruka. Billy Graham akasema hivi, siku ya mwisho waliokataa kulishika neno hili continuously, yani ulifuate tenda hili, tenda hili, tenda hili, ukienda hawatakuwa na nafasi pale. Na nimekuja kuchunguza kwenye Biblia nikaona watu watapotea, si kwamba hamjui Mungu, ni kwamba kuna neno unajua na umekataa kulitenda. Kwa mfano nikuonyeshe kitu kidogo. Angalia hiyo sura ya 3, turudi nyuma mstari wa 14, nikuonyeshe kitu kidogo tu, kidogo tu, alafu taendelea. Sura ya 3 mstari wa 14.
Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani.
Kwa nini?
Kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti.
Hebu sikiliza hiyo maneno. Hebu soma Kikamba tafadhali.
Nĩtwĩsĩ kana nĩtũvĩtĩte twauma kĩkw'ũnĩ twavota thayũnĩ. Nĩkwĩthĩwa nĩtũmendaa ana-a-asa. Ũla ũtendanaa atwĩe kĩkw'ũnĩ.
Kiingereza inasemaje?
We know that we have passed from death to life because we love the brethren. He who does not love his brother abides in death.
Kama kuna kitu kigumu na kimekuwa kigumu na kinasumbua watu wa Mungu, kinasumbua kanisa mpaka sasa, ni hiki kupenda ndugu. Na hili ni jambo ndogo, lakini linaonekana kana kwamba halina maana. Linaonekana haina maana. Lakini nataka nikuambie, ukichunguza neno na ukae chini uchunguze neno vizuri, utaona ya kwamba kama si rehema zake Mungu basi hatutafika huko tunasema tutafika. Kwa mfano, tuko hapa leo, kuna mtu unamchukia na tunaabudu na tunasifu na tunatoa. Maandiko inasema huyo mtu bado yuko mautini. Bado yuko mautini. Sasa wakati nafundisha kushika amri, mimi sitaki ushike zile hujui. Mimi nataka Ushike kile unachojua. Kama Mungu anasema mpende ndugu na umeshindwa kupenda ndugu, hauwezi ukaendelea katika wokovu ukafaulu, kwa sababu kuna kitu ambacho hujafanya. Hauwezi ukaendelea katika wokovu ukafaulu kwa sababu kuna kitu hujafanya. Na Mungu sio mhubiri, Mungu sio nabii, Mungu ni Mungu anayejua mambo yote. Sasa ukiangalia hapa, Yohana anasema hivi, sisi twajua ya kuwa tumepita kutoka mautini na kuingia uzimani, si kwa sababu tumeokoka. Oh, ya makatoribi sakaya ndoroma. Si kwa sababu tunanena kwa lugha, si kwa sababu tuna vitu, si kwa sababu tumefaulu, kwa sababu twawapenda ndugu. Inakutoa kwenye mauti, inakuingiza kwenye. Sasa mtu asiyependa na ako kwa hii kanisa na nahubiri kila siku, shika neno hili, neno moja tu ndogo limekutoa nje ya Mungu. Kwa hiyo kila wakati utang'ang'ana na hautaona mafanikio ya kiroho wala kimwili. Because ikisema uko mautini, what does it mean? Inamaanisha hujawahi okoka. Inamaanisha hujawahi mjua Mungu. Inamaanisha hujawahi onana na yeye. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie watu wa Mungu, ili neno hili ambalo Mungu ametupa kama kioo katika maisha yetu, kitu cha kujitazama kila siku. Hata naonaga mke wangu mimi ni ngumu sana niwe na kioo, lakini naonaga mke wangu hata ile kioo ya ukutani haimtoshi. Naona anachukua na kingine kadogo, anaangalia vile alivyo. Vile alivyo. Hii Biblia hii ni kioo yetu. Sasa leo kwa mfano huu mdogo peke yake, umeacha uzinzi, umeacha wizi, umeacha kulewa, umeacha kuiba, ulikuwa unaiba, lakini humpendi ndugu. Humpendi ndugu. Humpendi mtu duniani, hata wale waovu. Biblia inasema na adui zetu tufanye nini? Tuwapende. Hatuwapendi. Wanaotuibia hatuwapendi. Wanaotusema vibaya hatuwapendi. I want to tell you my friend, according to the scripture, wewe bado hauko kwenye hesabu ya wana wa Mungu. Na ndio unaona wokovu imekuwa kitu cha kawaida. Watu wanaenda kwa waganga na wanakuja kanisani. Kwa sababu gani? Hawapati msaada kanisani. Hawapati msaada kanisani. Hasa sana wale ambao wamekulia kanisa, wamekaa miaka mingi kanisani, wameshalitukana hili neno. Wale wanakuja wapya, wanakuja wakisaidika, wakija tena wakao wakisaidika, wakizoea, wanaanza kulikanyaga tena lile neno. Wakati tunalikanyaga neno, then hatufanyi mapenzi ya Mungu. Tusingoje kufaulu kiroho na kimwili. Ndio nataka uone hii ni jambo tu, example dogo. Example dogo tu. Jinsi watu wanapotea. Jinsi watu wanapotea. Nasikia ukisikia hii neno, unajua ni vizuri kusoma neno ukaliangalia mara mbili mbili. Ukiangalia hii neno vizuri hapa unaona ya kwamba sisi twajua ya kuwa tumepita kutoka mautini kuingia uzimani. Na sisi tunajua hivi, neno linasema hivi katika hata kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 12, wote waliompokea amewapatia uwezo wa kuwa nini? Wana wa Mungu. Sasa already ukipokea ukikuwa mwana wa Mungu, then you have to be like God. Hii ndio tofauti. Baada ya kuwa mwana unatakiwa kuwa kama nani? Baba. Hapo ndio tunakosea. Wewe unasema mimi ni mwana wa Mungu. Na kweli wewe ni mwana wa Mungu. Waliozaliwa si kwa damu wala kwa mapenzi ya mtu wala kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Hawa watoto waliozaliwa wamekuwa wana wa Mungu. Are they resembling their God? Je, wanafanana na huyo Mungu? Wanaongea kama huyo Mungu? Wanafanya kama huyo Mungu? Ndio nataka nikuambie watu wa Mungu, lazima tukae tuliangalie neno, tuanze kukaa mahali moja. Nilikuwa nasoma lile andiko linasema ya kwamba njoo kama ulivyo. Ya kale yamepita, tazama ya kuwa nini? Mapya. Njoo kama ulivyo. Hiyo ni kama kukaribishwa uingie. Ukiingia kwenye tanuri, ukifukia miti kwenye tanuri ya moto, uiweke moto, ukija kufukua ile tanuri, unatoaga miti ikiwa miti. Unatoaga miti ikiwa nyeusi.
Na ukiiweka jikoni haitoi moshi. Inatoa moto, inapiga chakula, haitoi moshi. Maana iliingia kwenye tanuru. Sisi tumeitwa, tukaitwa wana wa Mungu, tukaletwa kwa Mungu. Ni lazima tumresemble, tumfanane huyo aliyetuita. Tukae kama yeye, tuongee kama yeye, tutende kama yeye, hata ulimwengu ukitutazama wanasema hakika watu hawa ni watu wa Mungu. Lakini angalia, hata kupenda ndugu yenyewe hakuna. Hata kupenda ndugu hakuna. Nataka nikuambie hiyo yenyewe inakutosha. Inakutosha kukuonyesha kwamba although you're in the church, unamwabudu Mungu, unamuinua Mungu, unamfanyia Mungu mambo, haupokei chochote kwa sababu uko disqualified na kitu hiki. Hapo ndipo watu wanasema na ni kama Mungu ako na upendeleo. Mungu hana upendeleo. Hata Enoch saa hii nikimwangalia tu na vile anafanya na vile anafanya huyu, hata yeye ako na ushuhuda ya kwamba ukikaa kwenye neno kuna mabadiliko. Tangu alipoamua kubadilika na akaamua kubadilika na anaendelea kubadilika na atabadilika, atakuacha hapo hapo tu. Yeye alikuwa magugu, ameshakuwa ngano. Sasa tangu ameanza kubadilika, akosi pesa huyu mtu. Maana ninajua anapata pesa kwa sababu every pesa ikiingia kwake naiona kwa simu yangu. Kila inachoingia inaingia kwa simu yangu. Kwa hiyo kuna mabadiliko, na kipindi kilichopita kulikuwa kuna kitu kinaonekana. Na yuko kanisani anaendelea kuomba Mungu, anahubiri, anatembea huku na huku, anafanya mambo makubwa, lakini alikuwa nje ya neno la Mungu. Kila kitu ni kibaya. Na wewe nataka nikuambie mtu wa Mungu, tushike neno hili, tukae kwenye neno. Na unajua neno la Mungu linanyonga mtu, linakunyonga mpaka ukubali. Kama huwezi kukubaliana nalo, then halitakupatia chochote. Unielewe, ndio nimetoa mfano huu mdogo ambayo inasema ya kwamba sisi tunajua ya kwamba tumepita kutoka mautini kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Sasa nilikuwa naangalia hili neno hapa chini yake ambayo inasema, hebu Perida angalia mstari wa 15.
Anasema, kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Hebu soma Mkamba.
O mũndũ ũla ũmenaa mwana-a-ĩthe nĩ mũaani. Nenyu nĩmwĩsĩ kana vai mũaani wĩ na thayũ ũtathela ũtwĩe nthĩnĩ wake.
Hakuna. Kiingereza?
Whoever hates his brother is a murderer.
He is a murderer.
And you know that no murderer has eternal life abiding in him.
Can you see now? We are just pretending to be Christian, but we are not Christian. So kila amchukie ndugu yake ni mua. Lakini tuko hapa tumechukiana na tunakuja hapa, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Mungu anaangalia tu. Na hii si yule wakati wa ujinga. Anasema wakati wa ujinga niliwaangalia, lakini wakati huu ni wakati wa kutubu na kutenda neno lake. Sasa ni vizuri kanisa tuamke. Tuamke. Hata kama mtu amekukosea juu na chini, usimchukie. Maana wewe utakuwa muuaji. Mimi nilikuwa nafikiri muuaji ni yule anadunga mtu kisu kuu. Kumbe katika ulimwengu wa roho unapomchukia mtu already wewe unahesabiwa kama nani? Muuaji. Na leo tunamwimbia Mungu, leo tunarukaruka na tumechukiana. Wapendwa, inabidi tulishike neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tushike nini? Neno la Mungu. Na kushika neno la Mungu si kusikia na kulijua. Hapana. Ni kulitenda. Ni kulitenda. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa kwetu, linatupatia kila tunachokihitaji. Linatupatia maisha. Linatupatia everything we want. Neno la Mungu. Maana maandiko inasema ya kwamba mimi hulituma neno langu ili kulitimiza kusudi langu. Sasa neno hili tukilikataa, tumekataa kusudi la nani? La Mungu. Wakati tumelikubali neno, tumekubali kusudi la Mungu.
Kwa hiyo maisha yako hata shetani hana nafasi kubwa. Wewe ndio umechukua nafasi kubwa kuliko shetani. And that's why uko na shida nyingi sana. Wakati utaelewa neno, ushike neno, shetani anakaa kando. Atakuwa na kushawishi na mambo yake, lakini yako kando. Kwa tushike neno ili tupokee yale yote Mungu amesema. Ahadi zote ziko kwa Biblia, ni za kwetu. Na hizi ahadi ziko kwa Biblia mpaka uzima wa milele tuko nao. Leo nilikuwa nasoma kitabu cha Ufunuo asubuhi. Nimefika Ufunuo mahali nasema ya kwamba na yeye atakayeshinda, na yeye atakayeshinda nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Nikafikiria yeye atakayeshinda katika kitabu cha Ufunuo nafikiri sura ya 2 pale, yeye atakayeshinda nitampa kula matunda ya uzima. Katika kitabu cha Isaia 1:19 tulisoma inasema hivi, mkitii mtakula mema ya nini? Ya nchi. Sasa ikiwa Yesu Kristo ni mti wa uzima, tuelewane hapa. Ikiwa Yesu Kristo ni mti wa uzima na umebeba kila kitu, ha? Kama tumemkubali, then na sisi tunakuwa kwa kila kitu. Wacheni kukubaliana na shetani, tukubaliane na neno la Mungu. Yesu Kristo ni mti wa uzima. Na nasikia atakayeshinda atapewa nafasi ya kula matunda ya mti wa uzima. Kwani utakula ukiwa umekufa? Sasa mimi kile nashangaa ni hiki. Watu wanasikiliza neno hawataki kuimplement. Kama hutaki kuimplement neno, basi utakaa kwenye dhiki na taabu. Lakini ukiimplement neno la Mungu, likae ndani yako, ulitendee kazi, utaona mabadiliko mwenyewe. Maana hilo neno lenyewe litafanya. Kwa hiyo unaona ya kwamba a murderer is not who kill. Before you kill, kwanza unaua ndani kwa ndani. Kwa ndani. Na kwa hivyo kama umechukia na hujadunga kisu kiroho, you are murderer. Na huo mzima hana. Sasa Mungu atabarikije muuaji? Tuangaliane mamzeni. Mungu atabarikije muuaji? Anasema nitawabariki wale wanibariki. Sasa tunambariki Mungu kwa njia ipi? Kwa kutoa pesa hapa? Kwa kukubali kukaa katika neno lake. Unambariki Mungu. Unakuwa mwana wa Mungu. Unakuwa na access na vitu za Mungu. Unakuwa nazo. Nilikuonyesha katika Yohana anasema na sisi tumewahubiria hii maana tuko na ushirika na Baba na Mwana, ili na nyinyi muwe na ushirika huo. Ushirika huo sio ushirika wa bure, ni ushirika wa kuvuna zilo za Baba yetu. Ushirika wa kuvuna zilo za Baba yetu. Kwa hivyo mtu wa Mungu, naomba Mungu akusaidie kabisa, akupe neema. Hebu tusome Isaya 15, no, si Isaya, Kutoka 15 mstari 1 uko pale. Tunaongezea nguvu hiyo maneno tu. Hiyo maneno ndio tunaongezea nguvu. Hayo hayo. Fungua kitabu cha Kutoka 15. Hivyo umenyamaza, mnyamaze hivyo kimya mpaka nimalize. Na hivyo umenyamaza, ingie ikae ndani yenu na tuone mabadiliko katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sasa tuko na vita hapa Njukini. Na ile vita iko hapa Njukini ni kwamba niliwaambia wakati mwingine nilikuwa nawaombea nikawaambia wale watu walikuwa wanatawala mji wa Njukini walikuwa wanajiita makomanda. Kwanza walikuwa watu 9, nine of them. Nine of them, 9. Na nilipokuja nikaanza huduma hapa na nikasikia vile wanaongea, walikuwa wanasema, wanaambia watu Mungu hana chochote, shetani ndiye ako na vitu. Na wakahubiria watu injili hiyo. Kila kijana anaenda kutafuta nduguli, kila mama anaenda kutafuta nduguli, na yule ako kanisani anamwabudu Mungu, anamwabudu Mungu akiwa na kakitu yake amefika, kwa sababu hakuna mtu alikuwa na uhakika ya kwamba Mungu anaweza akafanya chochote. Na hao nao wanatuhubiria kila siku, tena wanatukazia macho, wanatuuliza uko na nini na huyo Mungu amekupa nini? Na nawaambiaga siku moja Mulei alituambia tukiwa na Yohana, tena anatuonyesha gari ndio hii, Mungu wenu amewapatia nini? Wakati huo tuko tumechakaa chakaa, lakini tuko na Mungu. Sisi hatukuongea, tulinyamaza kimya.
Hapa nikakuta hiyo injili, Mungu hana chochote. Na mimi nikasema nitahubiri injili ya mafanikio na watu waanze kujenga manyumba, watu wawe na biashara. Leo ninaona nyumba zikijengwa. Leo ninaona watu wasiokuwa na kitu wakiwa na nini? Na kitu. Kwa sababu ninageuza. Na wewe ukikubaliana neno hili, unaingia kwenye mageuzi hayo. Hata kama hii huna kitu, unakuwa na kitu. Maana aliyekuita ana vitu vyote. Sio sijui amekuita. Mimi nimekuja kwa niaba ya Yesu. Na wewe umeokolewa na nani? Nimepewa huduma hii nikuhudumie. Ukikubali kile ninachokuambia, hautastruggle maishani. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa, mambo yako yanakuwa magumu. Nilikuwa nataka tusome mstari wa 26, hiyo kitabu cha Kutoka 15. Sikiliza vile inasema.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Sasa God is a God of a healer. Yeye ni mponyaji, lakini Wakristo tunakaa na magonjwa yanatutesa. Why? Ndio, ninakubali kushikwa na ugonjwa. Hata siku ile nilipelekwa Kitengela. Lakini hata nikipelekwa, maana wamenionea, within a short time hiyo kitu inaondoka. Na ukiwa na ugonjwa wowote na huponi, wewe hauko miongoni mwa watoto wa Mungu. Because actually neno hili linasema ya kwamba utakaposikia. Na naomba soma Kikamba mzee. Hebu sikilizeni vizuri. Unajua kuna mambo tunaongea, watu wanatuangalia hivi. Kukua hivi si kusema eti sishikagwi kichwa hapa inasema ndi, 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 inanishikaga na iambia wewe nyamaza, maana aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko wewe. Hiyo kichwa inanyamaza. Inanyamaza. Sasa Mungu anasema nini? Anatuambia nini hapa? Anasema nini?
Na aasya, ethĩwa ũkew'aa wasya wa Yeova Ngai waku.
Hiyo ni namba 1. Ethĩwa ĩkekata?
Ũkew'aa wasya wa Yeova Ngai waku na kĩthing'ĩĩsyo.
Na kĩthing'ĩĩsyo. Namba 2.
Na kwĩkaa ũla wonaa wĩ ũlũngalu.
Na kwĩka ũla wonaa wĩ kyaũ?
Wĩ ũlũngalu.
Namba 3.
Na kũtea matũ maku mĩaonĩ yake.
Na kũtea matũ maku mĩaonĩ yaũ?
Yake.
Namba 4.
Na kũkwataa myamũlo yake yonthe.
Na kũkwataa kyaũ?
Myamũlo yaku.
Myamũlo yake yonthe. Namba 5.
Ndakakũetee maũwau o na ũmwe.
O na ũmwe.
Wa ala namae, ndikakũetee maũwau o na ũmwe wa ala namaetee Amisili.
Nũkwĩw'a ũndũ ekwasya Ngai? The only problem we have ni kusikia neno na kutokulitenda. Kusikia neno na kuliacha nje. Wakati Biblia inasema, "Leteni fungu za kumi, mnijaribu kwa njia hii." Hiyo si kazi yako kuhesabu. Kazi yako ni kuleta kile amesema. Alafu mngoje yeye muulize, "Sasa mimi nimefanya, wewe uko wapi sasa?" God will tell you something. Lakini leo sisi tunafanya kinyume na tunataka Mungu atubariki. Haitawezekana. Sitaweka ugonjwa wote juu yako. Sitaweka shida yote juu yako. Hautakuwa na tatizo lolote utakapofanya hayo mambo yote. Sasa tumeshajua uongo ni mbaya. Uongo ni nini? Ni dhambi. Lakini watu bado wanaongea nini? Uongo. How do you expect God to come to your family? Unangoja Mungu akuje namna gani katika nyumba yako? Mungu amesema uongo ni dhambi. Na uongo baba yake ni Ibilisi. Wewe uko ndani ya nyumba ya Mungu, bado unasema uongo. Alafu huku unamngoja Mungu aje kwako. He will never come. Kwa sababu you know. Lakini yule ajui uongo ni dhambi, akija kwa Mungu, Mungu anamponya. Akimponya, anamfundisha. Akimfundisha, akikataa kukaa kwenye hilo neno, anaendelea kupiga back time kama wewe. Mimi niko hapa nikiomba na ninalia sana na natamani kuona kila mtu ameingia kwenye mafanikio, ameingia kwenye ushindi wa kiroho na ushindi wa kimwili. Hiyo ndio kilio nilicho nacho katika mji huu, ili wale walioona wokovu kama kinyesi waone wokovu ni kitu cha maana. Na haitawezekana, wapendwa, kama hutalikubali hili neno. Nimeomba, nikaambia Mungu, nataka niangalie kwa macho, si nikiwa nimekufa, niangalie kwa macho wale waliotesa mji huu wakitembea na nginyĩra. Wasikufe, watembee na nini?
Vile walifanya tutembee na maeboebo yametoboka chini, watembee na nginyera, na nimeona magari zao zimeanza kulala barabarani na zitalala, wacha nikwambie, manyumba zitafungwa, wacha nikwambie. Lakini hata hivyo ikifanyika hivyo na watu wangu hawajalishika neno, nitakuwa ninafanya kazi ya bure. Kwa hiyo ni lazima uamke, tukubaliane. Ushike neno la Mungu, na ukilishika utaona mabadiliko. Na wakati umebadilika Murage, na mimi nimefanya nini? Nimebadilika. Hivi ninanawiri, hivi nilivyo. Nani amenifanya niwe hivi? Si ni nyinyi? Mnanipa chakula, mnaleta pesa nakula, kuna party na wako hapa, wananipatia pesa zao. Nikienda petrol station, sisemi weka 100, nasema jaza hiyo gari, maana nilipewa pesa. Natumikia Mungu, ninakula, nakunywa vizuri, kwa sababu namtumikia Mungu. Na wale naotumikia wananiletea, na mimi nataka na wivu uingie kwenye hizo baraka, tubarikiwe sote, tukule wote, tukunywe wote, tufurahi wote. Maana ukifika kwako kulikuwa kuna ng'ombe, kuna ng'ombe. Fika kwako kulikuwa kuna mbuzi, kuna mbuzi. Fika kwako ulikuwa unalima, haufanikiwi, kunafanikiwa. Kwani utakaa maisha hayo tu? Si lazima utabadilika. Hakuna mtu wa kubadilisha mtu hapa. Kile kinabadilisha mtu ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukikubali, anasema hata achilia magonjwa juu yetu. Na tuliona uzima mkono huu na sijui na nini, na pande hii ni utajiri sijui na nini. Akiingia ndani yako, utajiri unakuja, heshima inakuja, uzima unakuja. Haleluya. Ataingia namna gani? Tukikubali kushika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni kadogo, shika. Mimi nasikizaga roho saa zingine, lakini saa zingine nahukumikaga. Juzi Jumapili tulipomaliza ibada, nikaenda nyumbani, nimechoka. Nilikuwa kule maili 3. Nimepiga pepo huko, nimechoka, nikakuja nikaenda nikajinyoosha kwa kitanda. Alafu nikaamka. Sasa ile nimeamka, nikasikia kengele ya geti inapigwa, nikamwambia msichana enda afungua. Akafungua, akakuja jamaa moja, akaingia, aka hapo. Nikamwambia ni kijana hapo nataka kukuona. Akaingia. Alipoingia nikamwambia ingia ndani kabisa, maana sitaki kusimama mahali nimeketi. Nimechoka. Kijana akakuja akaniambia, "Pastor, mimi ni mgonjwa, ninataka maombi." Na akaanza kukohoa. Ndio nijue kweli yuko mgonjwa. Akaanza kukohoa. Na kwa hivyo nikamwambia, ndugu, tunaombea watu kanisani. Na sasa hivi nimechoka, sina uwezo wa kuomba. Akageuza statement. Akasema, unajua hata nimeshindwa kwenda kazi, siwezi enda kazi mahali popote sababu ya ugonjwa, na ninakunywa dawa na sina kitu cha kukula. Nikamwambia utajua kule utakula, maana hapa hakuna pesa. Alipoenda, maana nilimwambia toka uende. Nikaanza kusikia kama nimefanya dhambi. Ni kama nimefanya dhambi. Lakini nikiangalia huyu mtu ni kama conman. Lakini nasikia ingestahili hata umwangalie kidogo, maana niko na moyo wa kupenda watu. Nikaacha hiyo, nikaomba Mungu, nikasahau. Mimi nasahau haraka sana. Nikasahau, nikakaa. Jana saa ngapi? Ilikuwa saa kama saa 9, saa 9, saa 10. Nikamwona ndio huyu. Akanikuta dukani. Sema, "Pastor, nimekuja." Sasa akakohoa sana kuliko juzi. Anaongea akikohoa kuliko juzi. Akaniambia nimekuja. Nikamuuliza ni nini tena? Si nilikwambia uje kanisani nikuombee. Sijui akasema nini? Nikamwambia tangia Sunday, leo ni Saturday. Nilikwambia uje kanisani, niko hapo throughout. Nikuombee. Unatakaje? Mimi nimekuja. Shida ni ile ile. Sina kitu ya kuweka mezani. Na siende, nikamwambia utajua kule utakulaga. Sio hapa. Akasimama hapo, nikamwambia toka enda. Manake ni tabia mbaya anataka kufundisha ndani yangu, nahisi huyu mtu si wa kweli. Maana hakuna mtu anaweza kuja kwangu nikafanya hivyo. Na akatoka. Nataka niseme nini? Hata katika kufanya hayo ninasikia inastahili kufanya hivyo. Bado naona nimekosea. Lakini wewe umekataa kumpenda ndugu. Na unataka mtu akubariki. Mungu akubariki. Haiwezekani. Ni lazima tutoke hapo. Na mambo mengine ambayo tufanye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikuonyeshe maandiko mengine. Ngoja nikuonyeshe alafu twende. Tuombe. Maana leo nataka nimalize mapema, ndio tuombee watu kidogo ndio tuingie kwenye harambee. Tuangalie kitabu cha Torati sura ya 32.
Nafikiri unanipata sasa. Na wale watu tulianza na wao, mahali tumefikia sasa, kama hujabadilika nakuambia wewe ni wa jehanamu. Maana kuna Biblia inasema kuna wale waliandikiwa jehanamu. Japokuwa injili inahubiriwa, kuna watu wa nini? Na uangalie. Na wewe ambao si wa jehanamu, uangalie watu wa jehanamu watakutoa kwenye njia. Kuna wale wa jehanamu kabisa. 32. Tunasema neno imebeba kila kitu. Neno ndiyo maisha yetu. Neno ndiyo kila kitu. Na neno tulisema ni Kristo. Neno ni Kristo. Kristo ni neno. Mti wa uzima ni Kristo. Kristo ni mti wa uzima. Jiwe ni Kristo. Hey, ana majina mingi. Waswahili. Tunaangalia Kristo tunasema nampenda kwa mdomo, lakini hatufanyi kile anasema. Hatuwezi kufaulu. Bwana asifiwe. Mimi kwanza kuna watu wananiambia Bwana asifiwe, nashika kwa kigugumizi. Siwezi kujibu. Sababu hiyo mtu ukimwangalia akwambia Bwana asifiwe, anafunika yale ambayo yako ndani yake. Kwa nini tusalimiane tu habari yako? Watu wanapaka Yesu matope. Bwana asifiwe. Na hayuko. Ndio hata ukinipigia simu sikiegi nikikwambia Bwana asifiwe. Nakwambia habari yako kila siku. Si hivyo nasema everybody, hata kina Joanna. Joanna kwanza ndiye ananiambia akinisalimia habari ya leo, Bwana asifiwe, na inaitika. Maana kwanza tunaongea habari ya leo. Lakini mara nyingi mimi huwezi kunisikia nikiwa na hizo vitu. Sina hizo story. Because I know who I am. Lakini watu wanataka kujionyesha wao wameokoka kwa kusema Bwana asifiwe, wakati wao ndani yao hawajavaa nini? Hawajaokoka. That's what I'm talking. Hallelujah. Uko backbench afanya namna hii? Leo nimeona mmeimba sana huko mkiongozwa na Flomena. Yesu ashuke huko awasaidie. Mwe mnakaa huku mbele. Leo wameimba sana. Nilikuwa nawaangalia tu. Nakuwa na macho kali sana, usinione hapa. Najua ile muziki nilikataa, nilisema iendage na huko. Sasa imeanza kufanya kazi pande ile. Sawa? Ifanye huko kabisa. Toe jasho. Na huyu pastor ni mbaya. Hata mkiniombea nikufe sikufi. Kama huyu pastor hata hafai kabisa. Ili hata akufe. Unafikiri nakufa? Usho. Kama ningekuwa kukufa ningekufa kitambo. Hawa jamaa wako Njukini walishikana wote mikono wakasema jamaa lazima akufe. Na wakajaribu kutoa mpaka sadaka. Zote zinafeli. Nani anaweza kuua Mungu? Na ndio nang'ang'ania hii neno ikae ndani yangu, nilitende hili neno. Na nikamwambia Mungu, ikifika siku yangu nisiugue, nisiugue. Na unisaidie kuniombea hivyo, nisiugue. Yaani nilale tu hivi vya. Hiyo ni maombi yangu. Acha wewe unatetemeka ukisikia kifo. Mungu akikuja aniambie sende sasa kesho unaenda. Nitaanza tu kuimba kawimbo moyoni. Moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni, imba moyoni, moyo. Haleluya. Sasa hiyo ninajua ninaenda kesho. Si kuanza kulalamika. Na mama kaaga tayari. Yesu akikuja mimi naenda. Haleluya. Hawa watu wanataka kukaa hapa duniani miaka yote ni wenye dhambi. Maana hataki kufa, maana hakuna mahali wanaenda. Ni kweli, mtu hataki kufa ni mwenye dhambi. Anaogopa kifo. Nimeambia wazee, chukueni usukani, mimi karibu naenda. Hakuna niangalia angalia tu hivi. Nakaa na neno la Mungu linisaidie, nikijua kesho ninaye. Kikula ukishiba unajua kesho unafanya nini? Si kuanza kunyamba na kunyambia Mungu, hapana. Unajua kumnyambia Mungu ni kukataa kushika neno lake. Una nyamba hii ya kushiba na una nyamba ya kumtukana Mungu. Hiyo tabia ni mbaya sana. Lazima tukae tayari. Hallelujah. We are going. Siku hizi naona hii kichwa ya mama imeanza kuwa mzuri sasa, si ile ya zamani alikuwa akisikia mtu amekufa na anaharibikiwa. Ashike laini sawa sawa. Maana lazima tuende. Mimi mtu akienda na inua mikono nasema asante.
Asante, asante. Maana amemaliza shida. Wewe mtu akikufa unaanza kulia, hapana. Thank you. Na ni hivyo Biblia inasema. Shukuruni kwa kila jambo. Mtu akikufa tunalia na hatuleti sadaka. Wale wamefiwa wote na hawajaitoa sadaka walete sadaka ya shukrani. Hiyo ni ibada ya kwanza haijaifanyika. Haleluya. Hilo ni neno la Mungu. Kama unashukuru ukipata mtoto akikufa si unaleta? Si niliona Irene alileta sadaka ya shukrani baada ya mtoto wake kuondoka, mtu wa kwanza kuona. Wewe Mungu amekuondolea shida, watu walikutesa, wametesa miaka nenda rudi, wamekufa, hata hujaleta shukrani hapa. Uponyaji wa milele. Tusome andiko. Hii andiko tusome. Tusome kuanzia 44. 32, 44. Sikiliza vizuri mtu wa Mungu. Nataka nimalize tuombe. Unajenga ghorofa, ukijenga ghorofa kabla hujamaliza unasema nikae kae nisikufi. Utakufa kabla hujaingia. Wewe jenga ukisema najengea Caleb. Joanna, hii nyumba najenga hapa, najengea Caleb. Lakini Mungu akinipatia kukaa kaa tutakula kula na yeye. But I'm going. Sasa unajenga ligorofa alafu unajifanya unajijaza. Kum. Kuna kitu watu wangekuwa na neno hili, hatungekuwa na masikini duniani. Na Mungu nikiongea hiyo ni shahidi. Maana kama ni kugawa ninagawa. Na hata sasa ninagawa. Na hata sasa ninagawa. Hallelujah. Every day. Jumapili niliachiwa sadaka, Jumatano kulikuwa na sadaka hapa. Nikakuta hapa. Kabla sijafika nyumbani imeisha kwa sababu huyu amekuja huyu. Mega kugawa kile kinapatikana. Lakini wewe unang'ang'ania hiyo uko naye, hutaki hata kunyoosha mkono kidogo. Ugawe ndio iongezeke, inaendelea kupungua. Pungua. Sadaka si ya Jumapili peke yake kuleta kanisani. Sadaka unatoa na huko barabarani. Hebu sikiliza hii maneno. Siko kwa sadaka lakini mimi niko kwa kushika neno. Haleluya. Na ukishika neno mambo yako inabadilika. Tusome basi.
Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 44.
Inasema
Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote. Akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nayashuhudia kwenu hivi leo.
Ndio.
Nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii.
Ndio. Ndio.
Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu.
Sikia hiyo Kiswahili. Kwa maana
Si jambo lisilofaa kwenu.
Na twende.
Maana ni maisha yenu.
Maana ni maisha Hebu sikia hiyo andiko vizuri.
yenu.
Hebu rudia kidogo hapo kwa hiyo hapo hivi.
Kwa maana si jambo lisilofaa kwenu. Maana ni maisha yenu.
Ni maisha yenu.
Na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi muivukiayo Yordani kuimiliki.
Naomba tusome Kiingereza Kikamba mstari wa 47 peke yake kwa sababu ya muda.
Nũndũ ti ũndũ wa mana kwenyu, nũndũ nĩ thayũ wenyu.
Nĩ thayũ wenu.
Na kwondũ wa ũndũ ũsu mũkaingĩvĩsya mĩthenya yenyu nthĩ ĩla mwĩinga Yolotani mũmĩmesye.
Hebu soma Kiingereza hiyo mstari ya 47.
For it is not a vain thing for you, because A vain thing for you, because it is your life.
it is not what?
And through this thing, you shall prolong your days in the land which your God, which you go over Jordan to possess it.
Ina maana if you don't go in this world, you shorten your life. You shorten your life. Unapunguza maisha yako kama hukai kwenye neno hili. Lakini mimi nilikuwa naangalia hili neno hili nasema sio neno lisilo maana kwenu, maana ni maisha yenu. Inamaanisha when you come to the word of God, hilo neno liwe in your heart, likae moyoni mwako, umeweka ndani yako, ni maisha yako, it is your life. Lakini watu wamelikataa neno, likimwambia msamehe huyu mtu, anakataa kusamehe, unakataa maisha yako. When you don't forgive, unakataa maisha yako. When you forgive, unapata maisha yako. Sasa ile kitu nataka uone hapa ni kwamba ili tufikie kwenye malengo ya kufanikiwa kiroho na kimwili, neno hili liwe part of our life. Part of our life every day inakuongoza.
Na ndivyo nilivyo mimi. Na ndivyo inavyonisaidia. Mbeleni huko kabla sijakuwa mchungaji, mimi hata sikuwa nang'ang'ana kusoma neno vile ninavyosoma leo. Na huwa sisomi neno nije nikuhubirie. No. Sisomi neno nije nikuhubirie. No. Mimi neno la kuhubiri huwa namuuliza Mungu, now what do I do? Lakini every day asubuhi, mke wangu anajua, kuanzia 6 ama 5:30 niko kwa kiti. Paulo, bahati nzuri nimepata Paulo anitengenezea viti viko na sponge. Na kanazunguka zunguka namna hii. Sasa sichoki huku, nyama hazichoki, kako na sponge. Nakaa hapo kama ni kuanzia saa 11:30 mpaka saa 3. Ndio natoka kwa hiyo kiti. Nikiwa nasoma. Lengo si nije nihubiri. Lengo Mungu aongee na mimi, maisha yangu yaendelee. Haleluya. Na kile kinafaa nakuletea wewe. Haleluya. Unajua kuna watu wakiambiwa ndio watahubiri, ndio wataangalia Biblia hiyo siku. Watafute kitu cha kutuambia, lakini haiko ndani yake. Hiyo hakuna kitu hapo. Hiyo ni mahesabu yasiyo na maana. Kwa hiyo huyu Musa ako karibu kufa. Ako karibu kuondoka. Sasa akawaambia maneno, ikafika mwisho akawaambia maneno haya. Haya mambo yote ninayowaambia si jambo lisilofaa kwenu. Na mimi niseme kama Musa, haya mambo yote ninayokufundisha si mambo yasiyofaa kwako, ni maisha yako. Sio life. Bwana Yesu asifiwe. Na ni maisha yako kweli. Jana tulikuwa na kijana mmoja hapa alikuja nyumbani tumuombee. Tulikuwa na mzee David na Jackie. Na nikasoma maandiko. Na nikamwambia, ndugu, ukirudi nyumbani unaweza ukafukuzwa hiyo boma. Kabla hatujamuombea. Unaweza ukafukuzwa hiyo boma. Kwa sababu kile walikuwa wanataka huyu akae, huyu ndiye anataka kukataa. Na sikuwa nimejua saa hiyo. Ni Roho Mtakatifu alikuwa anaongea. Wakati tulisema hey, kwa jina la Yesu Kristo, ikalipuka. Pepo zikalipuka. Nasema huyu kijana tulimchinjia mbuzi, tukaikatanisha, tukamfunga, tunataka akuwe mganga. Huyu kijana akuwe mganga. Na tangia wakati huo akaugua mpaka sasa. Wakaweka kitu kwa tumbo yake akuwe mganga. Kama hakufuata hili neno libadilishe maisha yake, angeweza kufaulu. Tukamwombea, tukawatoa matakataka yao, hiyo matakataka yao. Sasa tulipomaliza nikagundua kile Roho Mtakatifu alikuwa anasema. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anapewa uganga na baba yake na mama yake na mganga mwingine. Walikuwa watu watatu. Mama na baba na mganga wakalete. Ndio huyu kijana akuwe mganga, wakamfanyia ibada. Na uganga ilikuja kama hewa, ilikuja kama hewa hivi. Ikaingilia kwa mdomo, ikakuja ikaingia ndani. Hiyo uganga. Ilipoingia ndani akaanza kuwa na shida. Akafanywa hizo ibada. Alipofanywa hizo ibada, siku moja akasikia eti kitu kanasema kwa kichwa tri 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 gitaa. Akaenda kununua gitaa. Ndio akipiga ile muziki ya mashaitani. Unajua Paulo alikuwa na sasa Saulo alikuwa anaibiwa na Daudi, mashaitani namuacha. Yeye akipiga mashaitani na ku. Sasa nikukuambia neno hili si la Mungu likae kwa Mungu, ni neno letu litupatie maisha yetu. Na litatupatia maisha yetu namna gani? Wakati tunakubali kukaa jinsi Mungu anasema, neno linafanya lenyewe. Maana katika Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, ukifika mstari wa 5 nasema, na mtu akitumia sheria hizi ataishi katika hizo. They provide. Sasa shida ni kwamba sisi tunataka wokovu. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu kando, tutaishi maisha hiyo ya Bwana asifiwe bila mafanikio. Maana neno hili ndio maisha yetu. Neno hili ndio ushindi wetu. Na mimi nimeshikilia hili neno na nimeona likinisaidia. Na limenisaidia. Limetoa mashetani kwangu likamaliza. Hata nyinyi ni mashahidi, wacheni wageni wale wamekuja. Kila siku ilikuwa vita wapi? Hapa. Kashikilia neno mpaka mashetani kanyamaza. Umesikia hiyo vita tena? Maana neno ni uzima wetu. The more you have the word of God, the more you do it, the more you become courageous, the more you become a winner, the more you destroy the kingdom of the devil. Sio kushindwa, ni kushinda. Kwa hiyo naomba watu wa Mungu, tunapoendelea na somo hili, sijui litaishia wapi, tushike neno la Mungu. Na neno la Mungu limebeba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yakobo anasemaje kuhusu neno hilo? Sura ya kwanza Yakobo, namalizia hapo. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Tukae kwenye neno la Mungu.
Na unajua ukikaa kwenye neno la Mungu, hata mtu akikwambia kumbafu, umbwa, takataka, haikuingii, haikuingii, haikusumbui. Mwizi wewe, haikusumbui because you know yourself, wewe si mwizi. Na unajua wewe si takataka. Lakini watu wengine wako kanisani, ukitukana tukano ndogo namna hii, kwisha. Juzi nilikuta mtu mwingine akasema alipoachwa na mke wake na alikuwa kanisani ameokoka na akakaa na mwanamke akaenda kuolewa, alipoona hiyo na yeye akaacha Mungu. Sasa nikamuuliza, kwani Mungu ndio alikuwa umemuoa? Eh? Watu wana vituko. Eh? Mwanamke ameenda. Kwani wanawake wameisha, alafu unaachana Mungu? Si unakaa kwa Mungu upate mwingine ambaye ni type yako basi. Ambia wewe ulikuwa hujui Mungu hata dakika moja. Maanake ukiachwa ndio utafute Mungu. Anaacha kanisa. Ati unachumbia msichana hapa kanisani, unamfuatafuata, unafuatafuata, unasikia ameolewa, unasema hata Mungu hakuna, unaacha Mungu. Huyo ni mtu ajui neno la Mungu. Angalia Yakobo 1:18, anasema nini?
Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Soma Kikamba.
Kwondũ wa kwenda kwake nũtũsyaĩte na ndeto ya ũla w'o, nĩ kana twĩthĩwe twĩ mosyao ma mbee ma syũmbe syake.
Twende Kiingereza.
Of his own will he brought us forth by the word of truth, that we might be a kind of first fruits of his creatures.
Ukiangalia neno hili utaelewa ya kwamba sisi hatujazaliwa na mtu. Sisi tulivyo hivi tumezaliwa kwa neno lake la kweli. Na wakati neno hilo linatoka mioyoni mwetu, tunakataa kulitenda. Tumemkataa yeye aliyetuzaa. Tumemkataa yeye aliyetuzaa. Na hakutuzaa kwa sababu tulistahili, ni kwamba aliturehemu, akatuhurumia, akamtuma mwanawe, akatuita kwake. Alipotuita kwake, tukawa wana wake, akatuzaa kwa neno hili la kweli. Kwa hivyo ukikaa kwenye neno hili, unakaa na Mungu aliyekuzaa. Ukikaa na neno hili, unakaa na Mungu ambaye ni provider. Ukikaa na neno hili, unakaa na Mungu ambaye ni mponyaji. Ukikaa na neno hili, unakaa na Mungu ambaye ni tajiri, ambaye alifanyika masikini ili sisi tuwe matajiri. Ukikaa na neno hili, unakaa na mwenye dhahabu zote. Haleluya. Lakini watu wamekataa ne? Lakini Bwana asifiwe. Toka huko. Kamata neno, wachana, Bwana asifiwe. Watu watakuwa wakisema, "Kweli huyu mtu ako na Mungu. Huyu mtu ako na Mungu." Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umenipata? Tutaendelea. Sema tunaendelea. Ili tukae kwenye neno. Mungu aliniambia nifundishe bila haraka. Na sina haraka. Nitafundisha. Na kwa sababu sitaki kudaiwa mtu, mimi nitafundisha. Tuache hiyo mafunuo mengi, tushike neno la kwanza. Ile mfano nimetoa ya kwamba tunajua, sisi tunajua ya kwamba tumetoka mautini na kuingia uzimani kwa kuwa twawapenda ndugu. Sasa ukishika hiyo kwanza ujiulize, mimi ninapenda ndugu? Mimi napenda watu? Kama hupendi na umekuwa na hiyo shida, uanze kujielewa, bado uko mautini, uanze kutekeleza hilo, ndio ukiendelea. Je, mimi naweza kusamehe? Kama huwezi kusamehe, you don't belong to God. Kama wewe ni mwongo, you don't belong to God. Hizo ni vitu za chini sana, ndio tupande tufikie za juu, za juu. Kwa hivyo Mungu atupe neema na atupe uwezo na uzuri wa kulishika neno lake. Nilikuwa nawaangalia kina Martha na Miriam na kina huyu jamaa alikufa, alikuwa anaitwa Lazaro. Walikuwa wanapenda neno hili na walikuwa wamekaa na Yesu. Yesu akampenda Lazaro na Lazaro ikabidi afe ili Yesu aweze kuzungumza katika ile maeneo watu wajue kuna Mungu. Lazaro akafa. Kiangalia huyo binti alipomlaki Yesu, alikuwa na imani na yeye na alikuwa anajua neno lake ni kweli, akamwambia, "Kama Yesu angekuwa hapa, kakaangu angekufa." Yesu akamwambia, "Si nilikwambia mimi ndio ufufuo?" Akamwambia, "Ndio, ninajua siku ya mwisho utafufuka." Akamwambia, "Hapana, mimi ndio ufufuo. Ngoja utaona saa hii. Twende, mmemweka wapi?" "Ah, baba, ananuka." Akamwambia, "Sitaki kujua kama ananuka, twende." Wakaenda. "Toeni hii jiwe." Ikatolewa. Lazaro, fufuka. Watu walioshika neno la Mungu.
Wanaona vitu vikitendeka katika maisha yao. Na wewe hata kama kuna biashara imekufa, na nilikuwa andiko tukiwa maombi hapa asubuhi, hata kama mambo yako imekufa, una uwezo ya kufufua haya mambo, si katika akili zako, kupitia kwa neno la nani? Maana Mungu anataka tuishi maisha mazuri, na hakuna mahali Mungu ameandika tuteseke, lakini amesema mtateswa pamoja na Kristo. Kuna mambo madogo madogo yatapita, si tukae kwenye mateso every time ni kilio. No, tunakaa hivyo kwa sababu hatujakubali kulishika neno. Haleluya.